Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa karibu nasi kwa wakati wote kuhakikisha kwamba unapata taarifa na unatufuatilia kwa taarifa zetu mbalimbali ambazo hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Jazi. Karibu tuweze kupata yale ambayo yameweza kujiri. Na mara hii inayo taarifa inayotoka katika ulimwengu mzima wa kimichezo. Mwishoni mwa juma hili klabu ya Simba itakuwa katika kibarua kizito cha kumenyana na klabu ya Plateau United kutoka kule nchini Nigeria, na hivi sasa ambavyo ninazungumza Simba tayari wako safarini kuelekea kule mjini Abuja nchini Nigeria kuhakikisha wanakwenda kumenyana na klabu hiyo katika mchezo utakaochezwa Novemba 27, 2020 siku ya Ijumaa katika mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Simba huenda wakawa wamejidhatiti kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Yale ambayo yanaendelea mitandaoni huko kuhusiana na safari hiyo ya Simba ama kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Simba kwenda kucheza mchezo huo wa ligi ya mabingwa, ni kuletea tena yale ambayo yanaendelea huko Instagram, kwa maana ya mjini Instagram, kipi ambacho kinaendelea. Ninayo taarifa ama ninayo update ambayo ameweza kuiposti Mohamed Dewji, mkurugenzi wa bodi ya uwekezaji katika klabu ya Simba. Ameweza kuweka kibonzo ambacho kimeweza kutamba hivi karibuni. Hicho kibonzo kinaonesha ndege yenye rangi nyekundu pamoja na nyeupe ikiashiria rangi za klabu ya Simba ikiwa imepaa juu, halafu hapa kwa chini kuna katuni ambacho kimeweza kuwekwa rangi za njano pamoja na kijani ikionyesha kwamba pengine ni Yanga. Halafu maandishi yake ama kile ambacho anakisema, anasema kuwa da, mwanaume huyo anaondoka. Leo akaweza kukishare kupitia ukurasa wake wa Instagram Mohamed Dewji, na akaweza kuandika caption inayoeleza kuwa wakati Simba tunajiandaa kubadilisha ndege Addis Ababa, sisi wengine tutabadilisha daladala pale Mbagala rangi tatu tupande za kuelekea Chamazi. Kumbuka leo kutakuwa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao Azam watawakaribisha Yanga katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Pengine hiki ambacho amekizungumza ni kwamba Yanga ama mashabiki wa Yanga watakuwa Chamazi kutazama mchezo huo, wakati wao Simba tayari wanatarajia kuwasili kule Abuja nchini Nigeria kwa ajili ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa. Sasa kufuatia hicho ambacho ameweza kuposti Mohamed Dewji, mashabiki kupitia ukurasa huo wameweza kutoa komenti yao ama maoni yao, na wengi zaidi wakionekana kumshambulia kutokubali ama kutokubaliana naye kwa kile ambacho ameweza kukiposti. Moja kati ya komenti za mashabiki moja hapo aliweza kuposti na kusema kuwa nikajua Haji Manara kumbe bosi mwenyewe. Lakini mwingine akaja akasema kuna wanaosapoti kazi zako kwa kununua bidhaa lakini ni mashabiki wa Yanga unawaudhi ujue. Lakini mwingine akasema tajiri una maneno kama ya kwenye kanga, akaweza kumaliza hivyo. Shabiki mwingine akakomenti kwa kusema huyo anaibadilisha daladala ushindi wa kumfunga, sasa huyo mnaipanda naye ndege itakuwaje? Kumbuka akija hapa wapanda daladala watamshangilia. Akaweza kumaliza hivyo mmoja kati ya mashabiki. Shabiki mwingine akaja akasema kuwa eti ndio bosi huyu, akawa ameweza kukomenti namna hiyo. Mwingine akaja kukomenti akasema bosi gani unakuwa na mipasho kama Khadija Kopa au Haji Manara amehaki akaunti yako? Akaweza kumaliza hivyo. Lakini mwingine akasema kweli we hela sio zako ni baba yako, ha maana sijawahi ona mwenye hela anapiga kelele kama wewe. Akaweza kuandika hivyo. Shabiki mwingine akaja akasema mwandiko wa Manara huu. Mwingine akasema wengine tutapanda mtumbwi pale Jangwani, safari ni safari. Akawa amemaliza hivyo. Shabiki mwingine akaja akasema bosi Mswahili sana. Mwingine akasema bosi mbona maneno mengi wakati unaenda kufungwa tano. Akaweza kumaliza hivyo. Shabiki mwingine huyo hapa akaweza kusema mkipigwa msiwe mnalalamika. Mwingine akasema bosi kasema. Shabiki mwingine, naendelea kupitia komenti za mashabiki ama baadhi ya komenti ambazo mashabiki wameonekana kumshambulia Mohamed Dewji kupitia posti hiyo. Mwingine huyo hapa akaweza kusema rasmi bosi umekuwa Manara. Mwingine akasema sasa ole wenu mpigwe hamsa. Akaweza kuandika hivyo mmoja kati ya mashabiki maoni yake huko mitandaoni. Mwingine akasema tajiri pekee duniani mwenye vichambo. Mwingine akasema sahizi huna tofauti na Mwalubaru au Jimmy Kindoki na akili 500, maana unaviposti sijui hata mabosi wenzako wanakuonaje siku hizi. Akaweza kuandika hivyo moja kati ya mashabiki. Endelea kupitia komenti kadhaa. Mwingine akaja akasema tajiri unachamba sana. Mwingine akasema bakisha maneno ya akiba kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Na zipo comments nyingi ambazo zimeonekana kumsapoti kuhusiana na kile ambacho amekiposti, lakini wengi wakionekana kumpinga hicho ambacho ameweza kukiposti Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kuwa sina la ziada zaidi, tukutane kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimejiri. Endelea kukaa hapa hapa Uhondo TV, na sisi tunalo jukumu la kupatia taarifa zaidi ambazo zitakuwa zinajiri. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, hadi wakati mwingine tena kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zimejiri. Kikubwa tu usisahau kusubscribe Uhondo TV.